Ya oversight, tuko kuelekea mwaka 3 kwa hii uongozi. Sijaona solidarity ya MCAs wameshikana wote 18 kwa interest ya oversight, kwa interest ya wananchi wa Isiolo. Kuna mambo mingi sana ambayo imefanyika katika kaunti hii. Kumekuwa pia na maandamano ya Gen Z. Sijaona MCAs wakijitokeza in solidarity na kupatia wananchi wa Isiolo mwelekeo ama kusimama na vijana wakati ambao wanawahitaji. Kumekuwa na issue za flood, kumekuwa na issue za ukame na kumekuwa na mashida mingi sana Isiolo. Na wananchi pia, na pia kumekuwa na issue za oversight na kumekuwa na maendeleo mingi sana ambayo imekuwa ikifanyika. Sijaona MCAs wakijitokeza kuplay role yao ya oversight na kusiwaambia wananchi barabara fulani ama maendeleo fulani na fulani pesa haijatumika vizuri, ama shida fulani na fulani ambayo inakumba wananchi wa Isiolo tutawasaidia hivi wala hivi vingine. Kwa hivyo mimi kama mwananchi wa kawaida naona MCAs wametufail kwa role zao zote tatu. Then lastly, nikimalizia kuongea kuhusu MCAs wetu, kuna zile charges MCAs wametable ambazo ziko ndio zina support impeachment ya governor. And the curious one, one of those charges ni charges ya absenteeism na governor kutopatikana kwa county. Na naungana nao, ni kweli kwa mara mingi governor wetu pia hajakuwa akipatikana na wananchi. Lakini je, tujiulize, MCAs pia wamechaguliwa kukuwa na wananchi. Tuko na MCAs ambao wamechaguliwa kutoka zile ward ambazo ziko mbali, South, Sericho na kule kwingine. Hawa MCAs wanakaa na sisi hapa town. Majority hawa MCAs wanakaa areas hata hizi za Barakat. Tunakaa nao wanapiga sherehe huko. MCAs wale wamechaguliwa huko wote wako ndani ya hii town. Na MCAs ambao wamechaguliwa ndani ya hii town wanaenda kukaa kwa mahoteli kubwa kubwa kama upande ya Meru na Nyuki na pahali zingine. So is it not hypocrisy nyinyi kusema mna impeach governor kwa sababu hapatikani, wakati nyinyi wenyewe ma MCAs, sisi kama raia hatuwaoni na tuwapati? So kama hii issue ya impeachment kutoka kwa MCAs kama kweli inatokana na interest ya wananchi, ni mzuri MCAs wajitokeze vizuri, watuonyeshe sisi interest yetu kama wananchi, interest yetu iko wapi kwa hii impeachment ya governor. Tukiimpeach governor sisi kama wananchi, ni nini itatuongezekea? Ni barabara ambazo zilikuwa zijengwe zitaongezeka? Mapato ya Isiolo County kama tulikuwa tupate equitable allocation kutoka kwa national government itaongezeka tukiimpeach governor? Ama hii impeachment ya governor ni vita ya MCAs na governor na speaker? Hiyo pia ijitokeze clear, kwa sababu tunajua vizuri MCAs, majority ya MCAs wa Isiolo wamekuwa wakimfuata governor mahali yoyote anaenda ku launch development project. Na recently mimi kama mkaaji wa Bulapesa, MCA wangu wa Bulapesa, mwisho mimi kumuona nilimuona kwa function ya governor, governor akilaunch barabara ya kutoka Kachewa inakuja mpaka hapa kwa kaburi. Na and I can remember even that day wananchi wa Isiolo kwa kiwanja ya Bula Mpya walimkashifu na wakamfukuza MCA kutoka kwa kiwanja, ni governor alisimama kumtetea. Kwa hivyo MCAs mmekuwa mkifuatana na governor kwa maendeleo, mmekuwa mkifanya naye kazi wakati wote. Swali yangu ni kwa hizi siku 4 ni nini imebadilika ambaye hamkuweza kubadilisha kwa miaka 3 ambaye ilikuwa pale? Kwa hivyo tuambiane ukweli. Na nikimalizia kwa mambo ya County Assembly, Speaker wa County Assembly ya Isiolo, hakuna mtu amefuatana na governor na hakuna mtu ametembea na governor kulaunch maendeleo na kukaribisha wageni katika kaunti ya Isiolo zaidi ya speaker wa Isiolo. Na hakuna mtu tunajua rafiki mkubwa kwa upande wa uongozi ya governor wa Isiolo zaidi ya speaker. So hii impeachment ambayo imefanyika kuanzia Madaraka Day, speaker na governor kukosana, ndio inapelekea governor kukuwako impeached. Kuna interest ya mwananchi hapo kwa hiyo impeachment? Ama speaker na governor wamekosana kimarafiki na wamekosana kiwanabiashara na wamekosana kiviongozi, impeachment yao inahusiana na kukosana kwao, haihusiani na mwananchi? Kwa sababu hii issue ya impeachment sio malalamishi na sio maoni imetoka kwa mwananchi. Hakuna pahali yote wananchi wa Isiolo walishikana wakasema sisi tunataka kuimpeach governor wetu kwa sababu ya hii makosa na hii makosa. Na for those past almost tuko kuelekea mwaka 3, hata siku moja tujaona speaker akishikana na ma MCA kuaddress issue ya Isiolo County na kusema county government ama governor amefanya makosa fulani na fulani. Mbona all of a sudden wakati speaker na governor wamekosana ndio inakuwa ni mambo ya impeachment?